Tuweze kujawa baraka na kufunikwa kwa damu ya Yesu katika siku hii, na ikawe njema ya baraka nyingi, na malango yetu yakafunguliwe mbele zetu katika jina la Yesu. Akatuletee watu sahihi watakaotuzunguka, akatupe watu wema watakaotunyoshea mikono ya baraka na wala sio mikono ya laana ya kuturudisha nyuma, na vinywa vyao viwe ni vinywa vya kututamkia baraka na wala si maneno ya laana na kutufunga. Basi wiki hii hatuna ujasiri peke yetu, ila ule unaotoka kwa Bwana. Ni Bwana na ni Bwana peke yake atakayetusaidia, kwa sababu wanadamu wao huenda wasiwe na jambo zuri la kutusaidia, lakini tukimwamini Mungu, basi sisi ni wale ambao tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na ibada hii tunaianza tukilitaja jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama una imani useme amen. Ningetamani tuimbe wimbo asubuhi, na nitautoa katika kitabu cha Kiluteri Tumwabudu Mungu Wetu, nambari ya 200 na nambari ya 210. Kila siku asubuhi Yesu anabisha hodi. Kwa hiyo asubuhi njema ya wiki hii tuianze, tumwambie Mungu, asubuhi mapambazuko ya wiki hii tunaanza na wewe, na wiki hii ikaende kwa tofauti ya baraka nyingi katika jina la Yesu. Tuimbe pamoja, na kama ukiweza kunifuatilia, Mungu akubariki. Unayenifuatilia katika akaunti ya YouTube ikiwa na jina la Madhabahu ya Faraja, au katika TikTok Rev Ndrogo, Rev Zawadiel Marucho. Mungu akubariki na kwa kumshirikisha mwingine. Amen. Kila siku asubuhi Yesu anabisha hodi mlangoni kwa wamwombao. Bwana Yesu njoo kwetu, tumfungulie milango ya mioyo aingie, tumwalike kwa furaha. Bwana Yesu njoo kwetu, kaa kwetu siku zote, tufukuze maadui wasiweze kutuzuru. Sisi tulio wako, uwe mchunga wetu mwema, utulishe malishoni, tukutumaini wewe leo na siku zote. Kweli Yesu atulisha, anatuongoza leo, ni furaha yetu kubwa tunakwenda na Yesu. Iwe ni furaha yetu kubwa kwamba ndani ya wiki hii tunayoianza ni furaha yetu kubwa, tuiendee tukiwa na Bwana. Funika macho yako tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Wewe uliye mchungaji mwema, mchungaji wa Israeli, mchungaji wa kwetu sisi, tunakuja mbele zako asubuhi tukikushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kutuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, tulikuwa tumelala kama wafu. Na ni siku nyingine ya Jumatatu, e Bwana, asubuhi hii na mapema tunakualika kwamba Bwana, uso wako uende pamoja nasi siku hii, uso wako uende pamoja nasi wiki hii, ikawe njema, wiki ya baraka nyingi, wiki ya kuinuliwa, wiki ya kutendewa mema, wiki ya sisi kufunguliwa macho yetu tuweze kuona maajabu yaliyoko kwa neno lako, lakini katika uumbaji wako, katika kutuinua. Ukatubariki sisi na waume zetu na wake zetu na watoto wetu wa kiume na wa kike na wajukuu na wengi wanaotuzunguka na vyote ulivyotupa. Tupe neema, e Bwana, ya kusonga mbele tukikuamini, lakini roho ya mark time na kurudi nyuma ikatuachilie kila mmoja katika jina la Yesu. Bariki kazi zetu zote za mikono yetu wiki hii, kazi za biashara, kazi za kuelimisha watu, kazi za utumishi shambani mwako Mungu, majukumu mbalimbali, madereva, madaktari na kila mmoja tumewaambia kwa jina la Yesu ukawaongoze. Lakini ambao ni wagonjwa, e Bwana, tunaituma damu ya Yesu Kristo ikaende kuwagusa, ikawaponye, ikawafungue, ikawagange, ikawaweke huru. Wale walio katika vitanda mahospitalini, ukiwaponya waweze kupata nguvu na kurudi nyumbani. Waliopata shida mbalimbali, Mungu ukaguse kwa mkono wako wenye nguvu, wafungue na kuwatendea mema. Tukiwakumbuka na wajane wote na wagane, tukiwakumbuka na watoto yatima wote, Mungu ufanyike kimbilio na faraja kwao katika jina la Yesu, ukiwapa chakula na cha kunywa. Ukatubariki sana e Bwana wiki hii, tubariki sana siku ya Jumatatu e Bwana, na tuiendee kwa jina lako e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye unalituma neno na lile neno hutuponya na kutuondoa kwenye maangamizo yetu. Ni katika jina la Yesu, kubali kusema nasi ujumbe wa neno lako. E Yesu, sikia kuomba kwetu. Amen. Mpendwa, samahani, ujumbe wa neno la Mungu ninauleta kwako kutoka kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 hata mstari wa 14. Kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 mpaka 14. Nilaleta ujumbe huu katika jina la Yesu, sema amen. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Amen. Rafiki yangu, mwana wa Mungu unayefuatilia akaunti hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja, na katika akaunti ya TikTok na hata katika Facebook, ninakukaribisha asubuhi hii kwa neno hili la Mungu ambalo Mungu amelipa kibali kupitia Roho Mtakatifu asubuhi hii ya leo. Ananiambia mimi na anakuambia na wewe kwamba yeye Mungu anajua mawazo anayokuwazia wewe, anajua mawazo anayoniwazia mimi, anajua mawazo anayotuwazia sisi, asema Bwana, kwamba ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya. Yeye Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Hebu sema amani, wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini katika siku hizi tunazoziishi. Sikiliza rafiki yangu, Mungu huyu mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kule nje watu hawatuwazii mambo ya amani.
Kule nje watu wanatuwazia mabaya, yatukute, yatusigine, yatuangushe, tufe tupotee. Lakini Mungu anatuwazia mawazo ya amani, tena kutupa tumaini, a message of hope. Pokea neema ya kuwaziwa mawazo ya amani kutoka kwa Bwana. Wiki hii iwe ni wiki ya wewe kuzungukwa na amani, iwe ni wiki ya wewe kuona neema ya kuwaziwa mema na Mungu wetu, kinyume cha kule nje kwenye dunia. Watu wanakuchekea usoni, lakini moyoni hawacheki. Wanakupa mkono kama ni mkono wa shirika, lakini si mkono wa shirika. Amekuwazia mambo mabaya. Yeye Mungu anakuwazia mambo yaliyo mema. Rafiki yangu mpendwa, wiki hii Mungu anakuwazia mema, na mema yakakuzunguke na kukupata kwa jina la Yesu. Tena amani, message ya tumaini, be filled of hope. Kila unachokifanya tumaini likuzunguke. Kila unachokipanga wiki hii tumaini jema likuzunguke. Uone baraka, uone kufanikiwa, uone kuinuliwa, uone kusonga mbele katika jina la Yesu. Kila chochote kibaya kilichotengwa ili kikufuatilie, ili yumkini wiki hii isiwe njema, ili yumkini wiki hii usitabasamu, ili wiki hii usishike na vishikike kwenye mikono yako. Mungu anakuwazia mambo yaliyo mema, kutupa sisi tumaini. Pokea tumaini wiki hii kwa jina la Yesu. Pokea furaha wiki hii, pokea kufanikiwa wiki hii, pokea watu wema watakao kuzunguka na kukuambia brother, sister, mama, baba, ninasimama na wewe, na iwe ni kweli. Anasema, nanyi mtanitafuta, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu akupatikanie siku hii ya leo. Mungu akupatikanie wiki hii. Ukimtafuta aonekane kwako, ukimwomba aende akakujibu katika jina la Yesu. Naye anasema, nani mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mpendwa, tumtafute Yesu wetu kwa moyo wetu wote. Tumtafute Mungu wetu kwa moyo wetu wote. Hatutatafuta waganga wa kienyeji wala mapepo wala mashirikina wala mambo ya kibinadamu, lakini tumtafute Mungu. Yeye Mungu atatusaidia na mapema, tena atatuonekania kabisa kwa jina la Yesu. Wiki hii ujawe matumaini kwamba Mungu anayekupenda anakuwazia mema. Hata wanadamu waje kuwazia nini, hata wanadamu waje kuchorea mipango mibaya namna gani ya kukusigina na kurudisha nyuma, yuko Mungu atumaini anakuwazia mambo mema, anayekupa tumaini. Wiki hii iwe ya baraka nyingi, ufanikiwe mno, ujawe kicheko, ufanikishwe sana wewe na familia yako na watoto wako, pale kazini, kwa biashara yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Tusonge mbele kwa sababu tunaye Mungu anayetuwazia mema. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili wiki hii. Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwana wa Mungu, wiki hii iwe njema, ufanikishwe sana, ubarikiwe sana, utendewe mema sana. Karibu sana na umshirikishe mwingine katika akaunti ya YouTube Madhabahu ya Faraja na katika TikTok. Mungu akufanikishe mno na umwambie na rafiki yako. Amen. See you shining.